Okay, brother, nilikuwa nataka kuuliza kwamba unakuta traders wengi wana struggle sana kwenye upande wa trading strategies. Yaani unakuta huyu leo yuko na strategy hii, kesho yupo na strategy hii. Yaani kila siku yeye anahama. Yaani ikitokea labda wiki amejifunza strategy hii akaingia nayo sokoni akapata loss, unakuta next week anabadilisha. Hivyo yani amekuwa ni mtu wa kudandia dandia mambo. Nataka kujua je, trading strategy ina mchango gani kwenye mafanikio?
Okay, trading strategy ina mchango wa asilimia kubwa sana pia kwenye mafanikio ya trading au kwenye mafanikio ya financial markets, kwa sababu trading strategy ndio kitu inakupa an edge, yani inakupa ile uwezo wako wa kujua ni performance gani uko nayo kwenye market. Kwa hiyo trading strategy ni one of the tools ya kuzingatia kwenye mafanikio ya trading ya financial markets. Kitu cha msingi sana kwanza lazima ujijue wewe ni mtu wa namna gani. Ujijue labda wewe ni mtu mwenye uvumilivu wa kiwango gani, kwa sababu kuna aina tatu za matrader.
Okay. Okay.
Kuna scalpers, kuna intraday trader na kuna swing trader. So hizo zinatofautishwa na muda wa patience wa kuhold a trade. So ukishajua wewe ni mtu wa namna gani by personality, utachagua trading strategy inayo suit na personality yako. Kwa hiyo sio kila trading strategy ina suit na kila mtu. It depends with your personality. So vijana kwanza wanabidi wajijue wenyewe ni watu wa namna gani. Kama wewe sio mtu mvumilivu, unaweza ukachagua trading strategy ya intraday au scalper. Kama wewe unajijua ni mtu ambaye ni mvumilivu, unaweza ukachagua trading strategy ambayo ni ya swing trader. So trading strategy ni muhimu sana na vijana lazima wazingatie personality zao wanavyochagua trading strategy. Kitu kingine, wa avoid sana kuswitch switch, kwa sababu ili uweze kuona matokeo ya jambo lolote hapa duniani inahitaji uwe na uzoefu na ubora na skills zako kwenye hilo jambo ziwe za hali ya juu sana, ndio utapata matokeo kwenye jambo lolote. So jambo lolote kama linahitaji uzoefu na ubora na uelewa wa ndani juu ya hilo jambo, basi kama una switch switch kitu, unafanya leo kitu hiki, hakijazaa matunda unaacha una switch, it means unaweza ukajishangaa unapoteza muda. Ni vizuri sana wazingatie kuwekeza muda wa kutosha kwenye kumaster jambo, kwa sababu akili ya mwanadamu tu inahitaji masaa 10,000 kuweza kumaster au kuwa bora katika jambo fulani. Masaa 10,000 ni more than miaka miwili mitatu. Umenielewa? Sasa kama kijana ana uwezo wa kufanya kitu mwezi mmoja kimekwama, ana switch, huwezi kuwa umefanikiwa. Yes. Kitu chochote kinahitaji muda kiasi ili mfumo wako wa kiakili uweze kuadapt na kuelewa hicho kitu kiundani ili uweze kuona results au matokeo. So waache sana kuswitch strategies, watapoteza sana muda, na hilo ni changamoto sana ya matraders wengi. Unakuta mwisho wa siku umekuwa kwenye soko kwa muda mrefu, lakini hakuna kitu ambacho you are the best at it because umekuwa ukichange change sana strategies.
Nafikiri hicho ndo kitu au sababu ya watu unakuta wana switch sana pia kwa mamentors. Unaona, manake nowadays kumekuwa na introduction ya hizi strategies tofauti tofauti, mara sijui smart money concept, sijui ICT, sijui ni ma strategy mengi, lakini yote ukijaribu kuyafuatilia yote unakuta inakuwa na same methodology. Na wewe kwenye bio ya Instagram yako umeandika professional supply and demand forex trader. Hii imekuwaje kwaje? Kwanza nataka tuanzie hapo, nikuchimbe kidogo hapo kwenye supply and demand. Ikoje ikoje?
Supply and demand ni one of the factors zinazo run the price ya jambo lolote duniani, kwamba kitu kikiwa na higher supply it means kinakuwa kina price ndogo. Kitu kikiwa kina higher demand it means kinakuwa kina price kubwa. Kwa hiyo hayo maneno mawili tu ni yanakuonyesha ni jinsi gani ya uzito wa hicho kitu. Ni kwa sababu supply and demand are the governing factors of the price ya kitu chochote kwenye market. Yes, so mimi kuchagua supply and demand ni kwa sababu ni strategy ambayo ninaona ina fit match na mimi na personality yangu. Ndio maana nikaichagua hiyo. Ni one of the best strategy in the market.
Ah, okay. Je, unatumia indicators zozote?
Hapana, situmii sana indicators, situmii kabisa indicators kwa sababu indicators zinakuwa zina lag behind.
Okay.
Yeah, sasa ni kwamba Kitu kinatokea yenyewe ndo inakuja kutoa taarifa. Wewe ndo unakuja kuchukua action, kitu kingine kinatokea inatoa taarifa.
Kitu kingine kinatokea.
Kwa hiyo ni kama inachelewa, ndo maana situmii indicator.
Na kwa siku unaspendi muda kiasi gani kwenye chart?
Na spend muda mdogo sana kwenye chart kwa siku. Nikiamka asubuhi, most of the time nitafanya analysis zangu, naweza nika spend like 45 minutes in doing my analysis. Then nikisha take trades, I don't go to look to the chart much. Yes, nita look to the charts kama kuangalia update after every 2 hours. After every 2 to 3 hours naweza nikaangalia what is going on in the market because I'm intraday trader. So nisiangalii kama tena naanza analysis upya, naangalia continuation ya kile nilichokifanya asubuhi. So nikishafika a certain target yangu ya movement kwenye soko, hapo nawasha gari, mi naondoka zangu, au naweza tu nikaona hii imekaa poa nikaondoka zangu. Kwa hiyo na spend muda mdogo sana kwenye charts.
Okay. Kwa hiyo unaweza kutuambia kwa mfano, sio kwa mfano, obviously nilikuwa nahitaji majibu ya hili. Wewe siku yako yani asubuhi kuanzia kuamka mpaka trading, unavyoingia sokoni, unaanza kuamka saa ngapi? Yani ratiba yako ya asubuhi ikoje mpaka unakuja kukaa kwenye chati na kuondoka kwenye chati?
Okay, mimi kwanza ratiba yangu ya asubuhi nikiamka, kitu cha kwanza nikishaamka, ninaenda kuoga, maybe kama sina mazoezi siku hiyo, ninaenda kuoga. Nikishatoka kuoga, ninafanya meditation and yoga. Yes, within 21 minutes nakuwa nimemaliza meditation and yoga. I don't like to take breakfast in the morning. Mara nyingi sichukui breakfast. Kwa nikishakuwa hapo na navaa vizuri, naenda inayo ofisi nyumbani, au mara nyingi napenda kukaa kwenye dining, sehemu ya kulia. Nawasha laptop yangu naanza kufanya analysis. At that time nina mpaka saa hapo inakuwa imeshafika kama saa tatu tatu. Yes, kwa sababu unakuta ninaamka mara nyingi saa 1, saa 1:30 hadi saa 2. So nikishaoga, nikishafanya meditation and yoga, nikaenda zangu nikavaa vizuri, nikaenda zangu dining, pale naanza kufanya analysis. Baada ya hapo nikishaingia trades, kinachofuata either maybe ninaweza nikawa ninafanya chats na community members ya kuwasaidia mambo mawili matatu. Nikishaingia trades naweza nikaondoka nyumbani hapo, nikaondoka nikaja kwenye biashara zangu hizi zingine. Wakati huo sasa nimebeba laptop yangu kwenye gari. Wakati huo naendelea kumonitor my trades through my phone. Wakati naendelea kuhudumia watu wengine kwenye biashara yangu ya perfumes hapa mimi Kent Mwenge sokoni. Yes, ratiba yangu inakuwa hivyo. Kama sina pa kwenda nakuwa nabaki nyumbani tu, ninasoma kitabu, umenielewa eh? Au naweza nikawa kwenye social medias na peruse, comedy na cheka tu. Baadaye nakuja naangalia trade zangu zimeendaje. Hizo ni siku ambayo siku yangu wakati hakuna mazoezi. Lakini waga pia nina siku ambazo zina mazoezi, ni siku 3 kati ya wiki. Kwa hiyo nikiamka kama ni siku ya mazoezi, naamka, sikwendi kuoga, ninavaa nguo za mazoezi, naenda kwenye mazoezi. Nikitoka kwenye mazoezi, nakuja naoga, nafanya meditation and yoga. I don't like to take breakfast in the morning most. Kwa hiyo nakuwa tu nimekaa kwenye kiti pale dining, ninafanya analysis. Kwa hiyo inajirepeat.
Okay. Umezungumzia swala la kwamba ukishamaliza kufanya analysis, umepata setup au trade ambayo umeingia, unaondoka. Kuna watu wengine ambao mtu akishaingia trade hivi labda sokoni, unakuta muda wote hawezi hata kumove, ameshikilia simu hivi anachungulia, utafikiria ameinjika maharage jikoni. Yaani muda wote anaangalia, anajua hapa muda wote kivumbi kinaweza kikanuka.
Yes. Inaweza ikatokea.
Wewe binafsi unaweza kumanage vipi hiyo changamoto au umeweza kuiovercome vipi hiyo changamoto?
Okay, changamoto hiyo inatokana na uoga. Fear inaitwa kwamba mtu anaogopa. Anaogopa nini? Anaogopa kupoteza. So mimi nimewezaje kuepukana na hiyo changamoto? Ni kwa sababu kabla sijaingia trade nakuwa nimeshafanya reevaluation ya kwamba hii trade ikienda kinyume na mimi nitapoteza kiwango gani, na nakuwa ready kupoteza hicho kiwango. Kwa hiyo ninakuwa calm. Unaona, kwa hiyo hata nikiwa naendesha gari au niko kwenye biashara zangu, najua ile trade niliyoiweka asubuhi hata ikigeuka na kwenda kupoteza labda dola 500 au dola 1000. Nilikuwa tayari kupoteza dola 500, dola 1000, nilijibu ndio. What should I fear?
Umenielewa? Lakini watu wengi ambao kila saa yuko na simu, kila saa anasema, "Hey, Mungu wangu, itakuwaje kule?" Ni kwa sababu wanajaribu kupinga kupoteza. "I am not ready to lose this money." Au mwingine ame overtrade, so anakosa ile hali ya utulivu. Kila saa anabidi aangalie kwa sababu lot alizozifungulia huko ikicheza tu wameondoka na pesa. So nimeweza kucover hiyo hali kwa sababu ya kwanza ku overcome my fear ya kwa kuwa na determination ya kiwango nitakachopoteza hata before sijaingia trades. Yes. Na kitu kingine kilichonisababisha nikaweza ku overcome hiyo hali ni uzoefu na kuiamini strategy yangu kwamba kila strategy kuna mahali ina fail, yani kila strategy kuna mahali unapata hasara, kuna mazingira ya market strategy fulani haifanyi kazi vizuri.
Inafaa.
So hata kama strategy yangu is not 100%, but in a long run it play more than 70%, so ninakuwa ninaiamini, so siwezi kuwa na kila saa nataka tu kuicontrol market, yeah.
Kuna time nadhani hata wewe pia inakutokea kupata loss back to back. Hiyo situation unawezaje kuimanage? Kwa sababu unakuta kuna mtu mwingine sawa, anazingatia risk and money management, lakini akishapigwa na loss back to back tayari anatoka kwenye reli, anakuwa discouraged mindset, kila kitu emotionally, kila kitu, mwisho wa siku inampelekea yeye kupoteza mtaji wake wote. Wewe kwako hii imekaaje?
Okay, first of all ni kwamba mtu unapopata consecutive loss, especially mara nyingi nafikiri consecutive loss mbili tatu za kufatana, ukianza kuona unapata consecutive loss 10 au ngapi, you need to reevaluate your factors unazotumia kuingia kwenye soko, yamkini uko wrong. Lakini consecutive losses kama mbili tatu in a row, nne, mbili tatu ni normal in the financial markets. Mimi kitu kinachonisaidia, risk yangu management ikiwa on point, si panic sana. So kuna mwingine umesema risk yake management iko on point, lakini anashangaa mbona anapata consecutive. Mtu anabidi aelewe kwamba a lot of strategies are mathematically and statistically proven kwamba zina work under certain percent. So kuna a certain market situation inaweza strategy yake ikaanza kufail, lakini hiyo market situation haiwi hapo all the time.
Okay.
Labda ana trade wakati wa consolidation na yeye hajatambua huu ni wakati wa consolidation, anazidi kuiforce. So watu wawe na awareness ya market na waelewe kwamba my strategy is better, my strategy is good, but there is time my strategy inaweza perform better. Yes. Kwa hiyo ni ile hali ya kuelewa strategy yako vizuri kwamba kila strategy ina shortcomings, hakuna holy grail ambayo ni 100%. So ukiona hii market is not suitable for my strategy, unakuwa una setback kidogo. Ya unakuwa unaongeza umakini wa kuangalia zile factor into consideration before hujaingia trade. Yes. Ili kupunguza consecutive losses.
Okay. Na moment ambayo unapata, kwa sababu kuna consecutive losses alafu at the same time pia opposite yake consecutive winning, unawezaje pia kumanage?
Consecutive winning.
Kwa sababu unakuta kuna mtu mwingine akishakuwa na consecutive winning nyingi, unaona anajikuta anakuwa na confidence, ile trust anayokuwa nayo kwenye strategy yake anakuwa nayo 100% kiasi kwamba anazidi kumaximize risk. Wewe kwako wewe inakuwaje?
Kitu kinachonifanya consecutive winning hazinijai kichwani hadi nika violate my rules and regulation nilizoziweka wakati na consider kuingia trading plan ni kwa sababu ninaelewa kwamba trading it's a result of probabilities of infinity results. Haimaanishi kwamba nikipata faida saa hii, trade inayokuja nitapata faida. Umenielewa? Yes. So ninakuwa ninazingatia discipline, nimejimanage kuwa na discipline kwamba even though I'm getting a winning, there is probability also I can get a loss. So I will not change the factors nilizoziweka pale napotaka kuchukua trade kwa sababu eti nimewin sana so niwe reckless. Ah, ili game nimelipatia mzee. Tia ya tano hapo. Hapana. Nazidi ku maintain my discipline, especially a lot size. Umenielewa? So kwamba watu wengi vijana wakiwin, they try to increase the volume, especially a lot size, ili waweze kutengeneza, wanasema, ah, soko mteremko. But remember, trading is a collection of infinite results ambazo ziko in a series. Hauwezi ukasema Inaweza ikaanza profit, baadaye ikaja ikawa loss. Yeah, so ukishaelewa kwamba is a collection of infinite results or infinite outcomes, so unakuwa discipline ndio inayoni guide sasa zile winnings zisinipande kichwani. I still maintaining my lot size the same despite the winning I'm getting, hata kama ni consecutive ziko 10, 20, because I know despite I'm getting the winning, there is no probability kwamba the next trade will be a winning also.
Wengi tunaona wewe ni among the successful traders in East Africa and Africa kwa ujumla. Na lakini huwa tunaona, lakini hatujawahi kukuuliza forex trading imebadilisha vipi maisha yako?
Forex trading imebadilisha maisha yangu kwa asilimia kubwa sana. Kwanza kwa upande wa financial, imenisaidia sana financially, nimeweza kuwa financially stable, nimeweza ku afford a lot of stuffs, yes. Na pia jambo lingine la pili, imenisaidia mentally. Yes, unaweza ukashangaa how imenisaidia mentally. Unajua ukishakuwa na kitu ambacho kinakupa kipato bila kumpigia mtu magoti, bila kutegemea connections, bila kutegemea namjua fulani au namjua huyu, inakupa utulivu mkubwa wa akili. So financial markets imenisaidia sana kuwa mentally stable, kuwa na happy, yes, kwa sababu ninajua despite anything I could cover along my understanding of financial markets. Umenielewa? Yes. Kwa hiyo hiyo ni mojawapo ya mambo mawili ambayo financial markets imenisaidia kwenye maisha yangu. Kitu cha tatu nimepata freedom of my time. Yaani hili ni swala ambalo nilikuwa naweza kusafiri muda wowote na kama nilivyokuambia imenisaidia kwenye financially kuwa stable. Imenisaidia kuwa financially stable kiasi kwamba naweza nikaishi jiji lolote duniani.
Okay.
Yani comfortably. So kama naweza kuishi jiji lolote duniani comfortably, it means nikipata na hiyo financial freedom I can travel. That's why unaona napenda kusafiri. Kwa sababu hii game sio kama unauza duka kwamba ukisafiri utafunga. As long you have internet, you can be anywhere in the world and still make it. So imenipa financial freedom pamoja na freedom of my time. Yes, nimekuwa mimi ndio jemedari, ndio king wa muda wangu. Hilo ni swala kubwa sana.
Okay. Na nataka kujua tabia au mitazamo ambayo imekusaidia wewe kuweza kufikia hapo ulipo.
Okay, mitazamo iliyonisaidia mimi kufikia hapa nilipo, mtazamo wa kwanza umenionyesha ya kwamba if you give your best, don't care about the results. Hii ni mtazamo ambao umenisaidia nimefika hapa. I only give my best. I don't care about the result, as I will win or I will lose. Because once you give the best, there is no failure to a committed person. Unapo give your best, unapotoa 100% of your capability, the universe will bless you. You will always win at the end. So because I am sure if I give my best, I will always win at the end. Hichi ni kitu ambacho au hii attitude imenisaidia sana kwenye maisha yangu. I only give the best. The rest I leave to God. I don't care about the result, either nita win or nita lose. Hiyo ni mojawapo ya attitude au mtazamo ulionisaidia nikafanikiwa kwenye maisha yangu. Mtazamo wa pili ulionisaidia nikafanikiwa sana kwenye maisha yangu ni kwamba jambo lolote linahitaji muda wa kutosha.
Okay.
Kuna bahati kwenye maisha ni kweli, lakini zinatokea pia kwa watu wachache. Lakini anything you want to master in this world, you want to be best at something, inahitaji muda. Hiyo mtazamo umenisaidia kuwa na utulivu, kutokuwa na papara za mafanikio ya haraka na vitu kama hivyo. Nimeamini kwamba with right time, as long nina keep working on something at a right time, the result will come by itself. So mtazamo wa kujua kwamba anything inahitaji muda, some good things takes time.
Okay.
You cannot pregnant nine woman by expecting to get a baby by one month.
Kweli.
Every woman will take 9 months to give a child. So everything takes time.
Sure.
So hiyo pia ni mtazamo ulionisaidia kuwa na utulivu mkubwa. And another things ni mtazamo ulionisaidia kuwa na mafanikio makubwa ni kwamba materialistic people Wako na hali ya kutokuwa na furaha mara nyingi because they only focus on materials. I need Lamborghini, I need mansion, I need this and this. So materialistic is not the solution of everything. So ni mtazamo ambao umenipa utulivu pia wa kutokutamani sana material words kwa kiwango cha kufanya kitu ambacho sio sahihi ili niweze kuachieve material words. So imeni control my desires, isiende worse hadi kufanya vitu ambavyo havitakiwi kwa ajili ya materialistic. Hivyo ni vitu vitatu sana vimenisaidia au ni mitazamo mitatu iliyonisaidia mimi kwenye maisha yangu sana.
Yeah. Maisha ambayo unayaishi sasa hivi ni maisha ambayo ni ya ndoto zako, nikimaanisha kwamba ni maisha ambayo ulishayaota before, ulishayawaza before unayoyaishi sasa hivi?
Absolutely 100%. Siwezi nikasema, namshukuru Mungu, I'm really grateful for where I am na ni maisha ambayo niliya picture. Yes. So mambo mengine makubwa yanakuja tu taratibu, lakini hapa nilipo nilitamani toka zamani niwe hapa. Yeah.